Klabu ya Yanga Afrika tuanzie hapa. Mwaka wake wa fedha unaanza Julai 1. Na hapa ninazungumza na wewe tayari mfumo huu wa wanachama kuuisha kadi zao, wanachama wapo ulikuwa unaendelea. Kwa hiyo sisi tulichokifanya tumekuja kuongezea nguvu na hamasa kwenye mwaka huu wa fedha ambao unaanza Julai 1 mpaka Juni 30 ya msimu ya mwakani. Lakini huu ni mwaka wa fedha ambao unaanza Julai 1 mpaka Juni 30, 2026. Kwenye huu mwaka wa fedha wa klabu kuna miezi ambayo hela inahitajika sana, na hiyo miezi mojawapo ni huu Julai na mwezi wa 8 ambao kimsingi msimu ndio unaujenga hapa. Kwa hiyo the more unakuwa uko vizuri kiuchumi hapa, ndio wewe unakuwa na msimu bora. Kwa hiyo sisi tukukubaliana kwamba tuwekeze nguvu ya hamasa hapa ambako tunajenga mfumo. Mwaka wa fedha umeanza, watu wanunue matofali yao, walipie matofali yao, alafu matofali yao yakaitwa matofali ya ubingwa. Kwamba ukishalipia ada yako mapema na umekuwa mwanachama wa Yanga, sasa umeshiriki kwenye kuijenga. Ndio maana hii Julai sisi tumesema nyumba yetu ipo kwenye msingi. Hatupo kwenye, tupo kwenye msingi. Julai tunajenga msingi kwa matofali yetu ya ubingwa. Msingi ukuwa imara sasa. Mwezi wa 10, 11, mwezi wa kwanza, wa pili, mkienda kupaua mkapaka rangi kidogo, mkaweka suti taa, hakuna shida as long as msingi wa jengo lenu uko imara. Kwa hiyo sisi msingi wetu ndio hii Julai. Ndio maana tumechagua Julai tuweke nguvu kubwa, matofali milioni 1 yaweze kupatikana. Na alhamdulillah wana Yanga ni watu waelewa. Hapa nazungumza tayari kuna mmoja yuko Marekani. Si kuna nini media gani hapa iko live, kaniambia nimesikia na ananiambia kwa mara ya kwanza amelipa ada. Huyu mtu amenitumia message. Anasema nimekuwa shabiki wa Yanga since nikiwa mdogo baada ya kujitambua. Lakini nimeona kazi nzuri, najisikia haya. Message najisikia aibu kuto kushiriki kuchangia. Hii hapa kalipia tofali lake la ubingwa. Young Africans 888 844 24,000. Hai lita, maona maneno haya? Yaani huyu yuko Marekani huko, sijui kaona vipi, lakini Marekani kasikia na amejisikia vibaya, ameniambia hajawahi kuwa mwanachama wa Yanga. Lakini klabu imefanikiwa, amejisikia vibaya, ameweka kibunda chake. Sasa hivi hapa ndugu zangu, sio utani. Maana yake kumbe tunao watu wengi ambao wanajisikia aibu au pengine walikuwa hawajui njia nzuri ya wao kuwa wanachama. Sasa hii kampeni ya tofali la ubingwa, tofali moja tayari ishaondoka. Tunataka kila mwanachama duniani wa Yanga, wewe shabiki wa Yanga, lipia shilingi 24,000. Ukishalipia 24,000 unaongeza msingi wetu. Yakifika milioni haya matofali, ndugu zanguni, sijui Al Ahly, sijui Mamelodi, tunaruka nao vizuri tu nje ndani, nje ndani. Wakitaka player sisi tunamtaka player huyo huyo. Hela tayari inakuwepo, tuna nguvu ya kiuchumi. Wakitaka mizemu, mizemu tunaiweza, hela ipo. Kwa hiyo hii kampeni imezinduliwa wakati sahihi sana, wakati ambao klabu ina mahitaji makubwa ya fedha. Hapa ndio wana Yanga wanatakiwa wahamasike sasa, kila mmoja alipie tofali lake la ubingwa, tutafute msimu unaofuatia. Swala la pili ilikuwa nini?
Kuna wale matajiri wanataka kuchangia.
Matajiri. Mwanzo nimezungumza Yanga kampeni yake, kila mwanachama wa Yanga tofali hili moja. Lakini wewe ukiona sasa una nguvu ya kiuchumi, unataka kununua matofali 1,000, matofali 10,000, ruksa. Lipia matofali 10,000, alafu waambie jamani, mimi ada yangu ya wanachama ni hii, nimelipia, lakini kwa mapenzi ya klabu yangu nimelipia matofali mengine 10,000. Hii nyumba yetu ya ubingwa mapema isimame, hakuna shida. Kwa kama kuna tajiri kama mimi ananisikiliza huko, kuna kampuni anataka kulipia matofali mengi, tafadhali fanya hivyo. Usiwe mnyonge. Hata kama wewe una uwezo wa matofali matano, sio mbaya, ni Yanga yako unalipia. Unalipia Yanga yako. Lipa tofali lako moja uwe mwanachama, alafu lipia matofali mengine 10. Waambie haya, nakwenda kujenga nyumba yangu ikamilike mapema. Pengine ndani ya mwezi wa 7 huu ukashangaa tumeshakamilisha matofali milioni 1. Inawezekana tukiweka jitihada na dhamira ya dhati ya kuisimamisha Yanga bora ya msimu unaofuatia. Swali ya tatu tumemaliza, maana tueleweka hiyo.
Maji kwanza hongereni kwa kampeni.